Wazazi na walezi wameshauriwa kuwajengea watoto tabia ya kupenda kufanya mazoezi ya viungo, ikiwa ni njia pekee ya kuepusha na magonjwa yasiyokuwa ya kuambukiza ikiwemo kisukari na saratani. Wito huu umetolewa na viongozi wa Chuo cha Afya ya Sayansi Shirikishi cha Muhimbili mara baada ya mbio za kilomita 5 hadi 15 iliyowakutanisha wafanyakazi na baadhi ya wahitimu wa chuo hicho, lengo likiwa ni kuhamasisha jamii kutambua umuhimu wa mazoezi kwa ajili ya kulinda afya zao, kauli iliyoungwa mkono na washiriki wa mbio hizo.
Saboneri Kamwabwa ni naibu makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili. Hii siku ya leo tuliandaa iwe siku maalum, tukaweka marathon. Kwa hiyo imekuwa ni siku ambayo tumekutana wahitimu na wale washirika wetu wa Chuo Kikuu cha Muhimbili, tukafanya kukimbia. Tulikuwa na kilomita 5, kilomita 10 na kilomita 15 ili tutoe ujumbe kwa jamii kwamba tunahitaji kufanya mazoezi. Na sisi kama taasisi tunaunga mkono juhudi za serikali. Kama unavyosikia wa viongozi mbalimbali wa serikali wanahimiza kufanya mazoezi, kwamba miili yetu ifanye mazoezi. Mazoezi ni kinga kubwa sana ya magonjwa ambayo sio ya kuambukiza. Kwa hiyo ujumbe tuliotuma leo, wananchi wa Tanzania pote tulipo, tujitahidi kufanya mazoezi kutokana na hali zetu kadiri tutakavyoweza. Kama mnavyoona kuna baadhi ya wazazi hapa wamekuja na watoto. Kwa hiyo tutume ujumbe kwamba vijana tuanze kuwajenga vijana wakiwa wadogo. Sasa hizi kuna wimbi kubwa sana la kuongezeka uzito. Kuongezeka uzito ni chanzo kikubwa sana cha magonjwa ambayo ya kuambukiza. Na mmeona kuna watoto uzito wao hauendani na umri wao. Na hii inatokana na kutofanya mazoezi na kula vyakula ambavyo sio sahihi. Kwa hiyo nikubaliana na wewe kwamba tunataka tuhimize mazoezi kwa kila rika.
Naitwa Dr. Adija Malima, mimi ni graduate wa MUHAS na nimerudi kufundisha MUHAS. Fun run, unapokuwa unatembea, na kutembea sio kutembea tu kawaida, lakini kutembea kwa haraka au kukimbia, una balance regulation ya mwili, unasawazisha mwili, uzito wa mwili, mapigo ya moyo, mapafu, viungo vyote na misuli. Kwa hiyo tumesema tutaanza hii kama desturi, ndio tumeanza leo. Turnout ya leo imekuwa kubwa sana, nimefurahi sana hata wanachuo walioondoka miaka ya 90, wale wa umri wa kati sasa hivi wameshakuwa watu wazima, wengi wamekuwepo na tumeshiriki wote. Na hiyo imetupa moyo sana kuonyesha kwamba jamii imeamka katika kuweka mwili sawa. Tungependa sana jamii nzima ishiriki, sio tu watu waliosoma MUHAS. Ukisoma MUHAS baadaye unaenda kufanya kazi sehemu nyingine, unakutana na watu wengine, mnakuwa na jumuiya. Kwa hiyo tungependa kuita huu wito tuwe tunajumuika kila mwaka.
Jina ni Kapaya Bunzari. Kwangu mimi nimelipokea vizuri kwa sababu ni kitu kizuri sana, kinaboresha afya, kinatuunganisha. Kuna baadhi ya kaka zetu walishakamaliza muda mrefu. Kwa hiyo yani labda tuliwakuta kipindi kile wanamalizia, lakini inapokuja kitu kama hiki kinatujoin, umeona, kinatukumbusha vitu vya zamani, umeona. Kuna watu pia tunakutana nao ambao tuna muda mrefu hatujaonana, pia kiafya linaboresha, umeona. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana.